Tozo ndio, ni maumivu ya hapa na pale ndio, na tunatambua kweli kwamba inavuruga purchasing power ya mtu moja moja, lakini tuna majukumu ambayo kama nchi na sisi wote kama wazazi tunawajibika kuyabeba kama jukumu letu. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya uchumi najua wazi kwamba kodi zina maumivu. Kama nilivyosema, tunaendelea kufanya review ili kuendelea kushusha masuala ya kodi, lakini pia tunaendelea kufanya review ili kuendelea kuongeza wigo. Tunapoanza hizi kuongeza wigo, wala tusishambuliane, twendeni tu tukubaliane kwamba taifa ni letu, tunatakiwa tuongeze wigo, tubebe mzigo kidogo kidogo ili tuweze kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kujengwa na tunapunguza mzigo kwa mtu mmoja mmoja. Binafsi kama nilivyosema, kama binadamu na mimi nachukia kutoza watu. Nachukia kumtoza mtu fedha yake kabisa kabisa. Maana watu wengine wanaona labda huyu jamaa. Nachukia kutoza mtu kama kiongozi, lakini nachukia zaidi kuona mtoto wa maskini ndoto yake inaisha kwa sababu ya maskini wa familia yake. Mimi nilikosa 20,000 tu nikasaidiwa na Wasamaria wema. Otherwise nilikuwa nakosa chuo kikuu. Kwa 20,000 tulikosa kijiji kizima. Nikatumwa niende kwa binamu yangu mkoani. Kijiji kizima tulikosa pa kupata 20,000. Ndio hivyo nchi yetu, watu wa aina hiyo bado wapo. Kwa hiyo ukiwa na kadogo kidogo hivi, wala tusigombane kama itatokea, tuendelee kujenga kwa sababu watu hao bado tunao. Tuendelee na utaratibu wa kumega kidogo kidogo. Mimi tangia kwa msaada ule niliopata mpaka nikaenda chuo kikuu. Tangia nimalize chuo kikuu, nyumbani kwangu nina mabweni mawili, nina bweni la wasichana na bweni la wavulana. Watoto mbalimbali hivi ninavyowasaidia. Huu utaratibu kwenye nchi yetu hautakoma, bado tuna watu wa aina hiyo. Ndio hivyo. Sasa kwa mazingira kama yale tushauriane tu tuyatekeleze vipi kwa namna iliyo bora, na ushauri wa aina hiyo sisi tunaupokea. Kupanda kwa gharama za maisha, tumejitahidi, hatujafanya intervention kwenye chanzo, tumefanya intervention kwetu. Kwa mfano, kule walikopigana zikapanda gharama za kukapatikana na shortage ya masuala ya mafuta ya kula, gharama za mafuta ya kula zikapanda. Tulichofanya tukaondoa kodi kwenye mafuta hayo ya kula ili kumpa nafuu mlaji. Tunachukua hatua nyingine ya kuongeza uzalishaji ili yapatikane hapa hapa. Lakini mbali na hapo, kule yanakoanzia yakiwa yanaendelea kupepea, yataendelea kupepea pamoja na jitihada ambazo tumezifanya. Lakini jitihada mnaona tumefuta kodi na tunaongeza uzalishaji. Kwenye mafuta haya ya kuendeshea mitambo, yani fuel, petroli, diesel na haya mengine, tunaweka 100 billion kila mwezi kwa ajili ya kupunguza. Lakini kule kwenye chanzo tatizo halijaisha. Ninyi mnajua huko mzozo wa kiuchumi, lakini na makovu ya COVID-19 hayajaisha. Kwa hilo nchi nyingi tu, yani hata mataifa makubwa yanalalamika. Lakini sisi huku tunakimbizana na nishati mbadala, tunakimbizana na project zingine. Ni kwa sababu limradi kubwa kama la gesi huwezi ukalitekeleza siku moja. Huwezi ukabadilisha magari yawe ya umeme ndani ya wiki moja. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo, lakini jitihada za serikali na nia njema ya Mheshimiwa Rais mnaweza mkaiona. La mwisho kuhusu kubana matumizi, tumechukua hizo hatua na Mheshimiwa Rais ndio kinara kwenye hilo. Hatua hizo zimechukuliwa na tulisema kwenye bajeti zitakuwepo za muda mfupi, zitakuwepo na za muda mrefu. Kuna maeneo ambayo huwezi ukatekeleza ndani ya siku moja, lakini Mheshimiwa Rais alishatolea maelekezo, utekelezaji wake unaendelea. Eneo mojawapo ni lile la magari, eneo lingine ni la kupata value for money, kwa sababu fedha zingine zilikuwa zinapotea kwenye masuala ya manunuzi. Hayo yote yanaendelea, hakuna ambacho kimesimama.